Asante, hongera kwa kujua hiyo haki yako ya msingi. Nimekupata na nani? Hujataja jina lako, umeomba mziki. Haya, mziki nitakupigia baadaye. Kutoka Arusha pia Ngaramtoni, nimekuona Ibra kutoka Arusha Ngaramtoni, na wengine wengi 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 ambao wanaendelea kufuatana na sisi kutoka huyu ni M Solomoni Sigida, au alitaka kumaanisha Wasingida vijijini, bila shaka alitaka kumaanisha hivyo. Yeye pia anatufuatilia vizuri. Asante. Wakati tunaondoka tulikuwa tumeanza kugusia maisha ya Dr. John Pombe Magufuli akiwa chuo, na naona watu pia wamepafurahia hapo.
Mm.
Tukae kidogo hapa. Profesa, kwanza watu tuweke sawa, wengine wanadhani hizi habari tulikuwa tunasimuliana hapa, simulizi hizi ni story, ni simulizi,
Naam. Ushasema stop. Nikasema no.
ni story nani?
Ni simulizi.
Sawa, kwenye simulizi hizi za hayati Magufuli
Mm.
Naam.
kilikuwa ni kipindi chake cha masomo na si kufundisha. Hajawahi kufundisha chuo kikuu.
Hakuwahi kufundisha chuo kikuu cha Dar es Salaam hapa.
Mm.
Amesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, na wakati tukiwa pamoja pale alikuwa anasoma shahada yake ya pili.
Ndio.
Mm.
Ndio.
Wakati wa shahada yake ya kwanza mimi sikuwa hapo, alinitangulia, lakini wakati wa shahada ya pili hapo tulikuwa pamoja.
Jambo gani ambalo kubwa unasema hili alipokuja kupata nafasi unasema pengine ulifurahi au lilikupa kumbukumbu za maisha? Kitu gani ulikikumbuka mara ya kwanza ulipoona ameanza kutokea kwenye ngazi kubwa za kiuongozi, kwenye unaibu waziri, uwaziri?
Sidhani kama kuna kitu maalum kwa kweli. Sijui, hapana. Sidhani kama kuna kitu maalum, isipokuwa ninachokumbuka ni kwamba hakusita kutembelea chuo kikuu cha Dar es Salaam wakati wote.
Okay.
Mm.
Alipokuwa rais hapana, lakini alipokuwa waziri alikuwa anakuja mara kwa mara.
Mm.
Wakati akiwa naibu waziri, akiwa waziri, mara kwa mara alikuwa anakuja. Anakuja kwa walimu wake kule kemia, anakuja kwa baadhi ya walimu wake katika majumbani kuwatembelea na hivi basi. Tukikutana naye katika labda shoroba na barabara za chuo, anasimama unazungumza hili na lile basi. Hakubadilika sana. Na najua viongozi wengi wanapoingia huko hawapati muda mzuri wa kutangamana na watu, tayari wanakuwa na wale walinzi na hivi,
Ndio.
wananyimwa ule uhuru wao waliokuwa nao mwanzoni. Kwa hiyo ninawaelewa, lakini yeye mara moja moja alikuwa anakuja akiwa waziri.
Ukitazama ni kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimekuwa ni tanuru kama la kutengeneza viongozi.
Naam.
Ni viongozi wengi wamepita pale ukitazama. Unafikiri kwamba sasa hivi hiyo hali bado ipo ya kutengeneza viongozi madhubuti, viongozi ambao wamefanya makubwa katika jamii?
Ningedhani kwamba kila msimu na au kila enzi zina ni kweli chuo kikuu cha Dar es Salaam bado kinatengeneza viongozi, lakini haimaanishi kwamba hakuna vyuo vingine ambavyo vinatengeneza viongozi.
Mm. Mm.
Wakati ule kumbuka, kilikuwa ndio chuo kikuu cha kwanza, na hata walimu walitoka katika chuo kikuu cha Dar es Salaam kwenda kuanzisha vyuo huko na kuwa walimu huko na hivi, na wote walikiangalia chuo kama kinaitwa chuo mama.
Mm.
Lakini sasa kuna vyuo vingine vingi tu ambavyo vinatoa viongozi.
Mm.
Vyuo ambavyo zamani vilikuwa, unajua wakati ule pia kumbuka, vyuo mbali na chuo kikuu kimoja kulikuwa kuna vyuo vilivyokuwa vina eneo maalum.
Mm.
Kwa mfano uongozi na mambo ya utawala, tulikuwa tunajua ukitoka Mzumbe umeiva katika swala la uongozi.
Mm. Mm. Mm.
Ukitoka labda ardhi unajua wewe ni mtaalamu eneo hilo la mambo ya ardhi. Ukitoka IFM na kadhalika na kadhalika.
Mm. Mm.
Kwa hivyo wako viongozi. Tumeona kiongozi wa sasa hivi Mheshimiwa Rais Samia ametoka Mzumbe, na masuala ya uongozi, usimamizi wa uongozi na utawala inajulikana kabisa Mzumbe
Mm.
Mzumbe ndo
imetoa.
Mzumbe ni the best one.
bora.
Ndio, na sijui kama ndio the best au bora kama ulivyosema.
Si ni bora nimesema huyo.
Nasikia. Lakini watu wa fedha walikuwa wanajua IFM wakati ule mambo ya na Kenda watu wa kilimo tunajua kama
SUA.
Sua.
SUA kabisa, ilikuwa inajulikana kabisa. Kwa hiyo ni hivyo, unaona. Kwa hiyo Dodoma sasa ina yote hayo. Kwa hiyo sitaona ajabu kama vyuo vingine vikiendelea kwa kutoa viongozi bora.
Ndio.
Kuzalisha hizo matanuru.
Kutoa viongozi bora kwa sababu na kwangu mimi hiyo ni heshima pia kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwamba ni heshima kama mzazi utafurahi sana ukiona watoto wako mahali wanaendelea vizuri. Watoto ambao uliwalea utasema kweli malezi yangu yalikuwa mazuri. Utasikitika ikiwa watoto hawatakuwa hivyo kama ambavyo ungewaombea na kutarajia wawe. Kwa hiyo ni heshima kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwamba vyuo vingine sasa vina uwezo wa kutoa viongozi na kuendelea kutoa viongozi. Hiyo haimaanishi kwamba nafasi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam haipo. Ipo, lakini iko katika ushindani mkubwa. Hatuwezi kuendelea kujidanganya kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndio pekee kinachotoa viongozi. Hapana. Wako watatoka mahali pengine pengi tu. Watatoka SUA tunaona mabalozi, watatoka Dodoma tunaona, hata watatoka katika vyuo vya binafsi. Kama inakuwa labda Tumaini au St. Augustine Sauti au nini Chuo Kikuu Huria au hata Zanzibar, Suza na hivi.
Maeneo mbalimbali. Suza, yes.
Kwa hivyo ndio vyuo hivi vinatoa viongozi na vitaendelea kutoa viongozi kwa sababu kule ndiko unako katika uwanja ukaona wazi kwamba kuna swala hili la uchumi, kuna swala hili la mambo ya lugha, kuna swala la sheria, kuna uhandisi, kuna hivi.
Yes, sasa hivi kutazama ni kwamba tumekuwa tuna viongozi wengi kuna nchi yetu na wamefanya mambo makubwa na wengine wameshatangulia mbele za haki. Sasa hivi kuna hawa vijana kutazama, wanasema Generation Z, sisi sasa watoto wa 2000 kutazama.
Naam.
Ni muhimu kiasi gani kufundishwa historia ya mafanikio na mambo kimsingi wamewafanya viongozi ambao kimsingi wametangulia? Ina umuhimu kiasi gani? Na kuna vyuo hiyo hali ipo?
Kwanza ni muhimu sana. Ni muhimu sana kujifunza mahali wengine walikopitia. Sio viongozi tu, hata wazazi wako nyumbani. Kila wakati natumia swala la wazazi kwa sababu ni kama hivyo. Utakumbuka miaka ya 90, kwa hakika 90, 91, wakati chuo kikuu kilipofungwa, walisema chuo kikuu cha Dar es Salaam kimefungwa kwa sababu watoto wamemtukana baba yao, yani rais, matusi ya nguoni. Kwa hivyo walikuwa wanalinganisha sana swala hilo la mzazi na mtoto. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa watoto kujifunza kutoka kwa viongozi, ni muhimu sana watoto kujifunza kutoka kwa wazazi. Na swala hilo linakwenda sehemu zote mbili. Ikiwa watoto watajifunza kutoka kwa viongozi au kutoka kwa wazazi, basi hata wazazi wawe vizuri ili wawe na kitu cha kujifunza. Kama alivyosema mzee wetu Mzee Mwinyi marehemu, Mungu amjalie huko aliko, alisema ewe mwanadamu uwe hadithi nzuri.
Kwa watao kusimulia.
Kwa hiyo ni muhimu sana kwa viongozi ili watoto wajifunze kutoka kwao. Ni muhimu hata wao wawe na kitu ambacho watoto wanaweza kujifunza kutoka kwao. Kwa hiyo ni hoja ambayo inabeba sehemu zote mbili. Kiongozi awajibike na watoto wapate namna ya kumwona kiongozi wao kama anayewaongoza. Na wajifunze kutoka kwao, waangalie changamoto, wazielewe changamoto zilizopo katika nchi, waweze kutafuta namna ya kuzitatua. Na inawezekana watoto wengine wana uelewa na wana mbinu ya kutatua mambo mengi sana. Tuwakumbuke katika kuwahusisha katika mjadala. Sasa hivi mijadala si mingi shuleni. Mlikuwa mnaziita debates. Si nyingi sana kama zilivyokuwa, lakini ni muhimu sana ziwepo. Ziwe ni mijadala ya kuinua lugha, ya kufahamu historia, ya mambo ya uchumi na hivi, kusudi uzalendo, kusudi watu wajifunze.
Na uzalendo.
Katika kutoa hoja au kupinga na hivi, unajifunza kwamba kumbe hapa pana tatizo kwa sababu 1 2 3. Sio unalalamika kwamba unajua hivi, unajua hivi, atende hivi, hujui matatizo yenyewe. Kwa hivyo ukijua matatizo hayo, hata wewe baadaye utakuwa kiongozi bora ambaye ni wa kutumainiwa kwa sababu unajua hizo changamoto.
Hizo changamoto. Tukiwa tunaenda mwisho kabisa, Kipi ambacho sasa wewe tumezungumza hapa kuhusu kujifunza na kujifunza hakuna mwisho.
Naam.
Ulijifunza kwenye maisha ya Daktari John Pombe Magufuli kwa ujumla wake?
Kwa ujumla nadhani ni alikuwa ni mtu wa kuthubutu.
Mm.
Huo uthubutu nijifunza na naendelea kujifunza, sio tu kwake, hata kwa watu wengine.
Mm.
Kuna watu wanathubutu. Ndio maana nimetoa mfano wa kiongozi wa Traore. Amethubutu. Ni kitu ambacho watu hawakudhani kama hivi atatokea kweli Mwafrika kumpinga mzungu.
Mm. Mm.
Na uthubutu ule
Kwa kijana mdogo kabisa.
Mm.
ndio ule ule wa miaka 60 wakati wa Mwalimu Nyerere anapata kuwa kiongozi wa waziri mkuu.
Mm.
Mm.
Sasa aka kijana aka na alivyokuwa mwembamba alikuwa na uthubutu na akathubutu mambo mengi sana.
Mm.
Watu wakisoma watajua hata wakati wa Azimio la Arusha ilikuwa na uthubutu kwamba sasa ni lazima hao watu warudishe Tanzania, tunataifisha.
Mm.
Kwa hivyo uthubutu ni kitu kizuri sana ambacho nimejifunza kwake, na
Mm.
Mm.
amethubutu mambo mengi sana. Tunaona ujenzi ulivyo, ni uthubutu.
Mm.
Watu wasema hiki hakiwezekani, sasa kitawezekana. Ni uthubutu.
Mm.
Uthubutu ambao angeujenga katika taasisi, kitaasisi ungekuwa unakwenda vizuri zaidi.
Mm.
Na lakini nakumbuka hii ni jambo ambalo unaweza kusema kiongozi anakuwa na uthubutu.
Mm. Mhm.
Yes, moja ya sifa ya kiongozi ya kisa wanasema unapoteza haki ya kulalamika na unakuwa na haki ya kudumu ya kulalamikiwa, na utaacha kulalamikiwa pale tu utakapotoka kwenye uongozi.
Mm.
Hii kauli kwako Profesa ina ukweli kiasi gani?
Ni ukweli kabisa. Kwa sababu wewe kiongozi huwezi kuwa mtakatifu. Yaani lazima watakulalamikia, ni lazima.
Mm.
Mm.
Huwezi kusema kwamba kila kitu kitanyoka na hutamfurahisha kila mtu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo watu watanungunika, lakini mtu sema Mwenyezi Mungu ambaye anaona yote, anajua dhamira yako ilivyo. Ikiwa watu wananungunika kwa sababu wewe ni badhirifu, basi unajua wewe ni badhirifu.
Mm.
Mm.
Lakini ikiwa watu wananungunika kwa sababu wanataka maendeleo na wewe hujaweza kuwapa maendeleo yote kwa wakati mmoja, unajua hiyo ni hivyo.
Mm.
Kwa hivyo malalamiko yatakuwapo, lazima yatakuwapo, na viongozi wasiogope malalamiko, wasiogope kulalamikiwa, wasiogope kunungunikiwa.
Mm.
Nakumbuka kauli ya Mwalimu Nyerere akipita, na hapo ndipo nasema namheshimu sana Rais Samia.
Mm.
Unapita katikati watu katikati ya watu ambao wamekuja kukupokea, wajipanga mstari huku na huku barabarani, na unakuta watu wana matatizo mbalimbali. Huyu hata wakati ule mwalimu anazungumza anasema unakuta watu wana tatizo la vyakula, wana njaa, anakuomba hiki na hivi, na wanasema hayo yote ni mzigo wangu, yote
Mm. Mm.
Mm.
ni mzigo wa rais.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo unasema unayabeba, na ukibeba yale ambayo utaweza kuyabeba unayabeba,
Kabisa.
Mm.
mengine ambayo huwezi kuyabeba
Unayaacha.
unayaacha. Lakini ni vizuri kubeba, usibebe mzigo peke yako,
Mm.
Mm.
ubebe kwa uongozi wote, unatawanya ule mzigo ili watu waweze kuinuka pamoja.
Mm.
Hiyo ni jambo ambalo hatuwezi kukwepa lawama.
Mm.
Mm.
Ipo. Naam.
Haya, sisi tulikuwa na wakati mzuri kabisa na profesa. Nilimuuliza hapa kwa nini nilipompa nafasi ya ajitambulishe hakutaja hiyo profesa, akasema hilo si jina lake.
Ni kweli. Unajua mimi binafsi najua kuna watu ambao hawezi kuvumilia kama ni profesa au daktari, ana udaktari, lazima upate.
Mm. Hata mimi nikija kusoma utakuwa umenikosea kama hautataja cheo changu cha uprofesa.
Sasa unajua mtu anaweza akataja, lakini ikikuuliza jina lako nani, ukasema mimi jina langu ni profesa fulani au jina langu ni daktari fulani. Hapana, hii sio sehemu ya jina.
Ndio.
Maana kama ukitaka kusema hivyo, basi tupatie wasifu wote. Mnaita CV.
Mm.
Basi niwekee CV zote hapa kwamba mimi ni fulani fulani fulani, kufanya kile, itakuwa ndefu sana.
Mm.
Wewe sema tu, uwe na utulivu tu au wa kusema jamani, unyenyekevu, mimi ni fulani.
Niombeeni sana nisome.
Watakuita profesa. Wasipokuita haikuondoi kwamba si profesa, wasipokuita haikuondoi kwamba ni daktari.
Kwa we profesa hauamini katika ile dhana ya position na title, yani kwamba nafasi hivi Kiingereza hapo.
Ameongea Kiingereza tena.
Okay.
Yani unajua anapoongea Kiingereza ndio naona ametoa sasa.
No, namaanisha kwamba kuna ile dhana nafikiri kwa sisi wa Afrika tunaamini kutambulishwa katika vyeo na nafasi zetu kwa kiasi
Naam.
Mm.
kikubwa.
Kujitambulisha na kutambulisha mambo ni tofauti.
Kutambulishwa kama alivyosema Kisa kwamba usiponitambulisha kama ni daktari unahisi kama umenivunjia.
Mm.
Hapana, kama namtambulisha mtu, tamwambia huyu ni daktari fulani.
Mm.
Huyu ni profesa fulani.
Profesa.
Lakini angalia mahali ambapo huko tumesoma hata uitwi hivyo.
Mm.
Hapana. Jina lako la kwanza kama wewe ni Angela au ni Kisa, hata kama daktari utaitwa tu Kisa.
Mm.
Mimi nilikuwa na mwalimu wangu mmoja ambaye alinifundisha, ni profesa wa siku nyingi, anaheshimika duniani kote.
Mm.
Ameandika sana. Lakini nilikuwa kila wakati nimetoka huku kwetu lazima niseme profesa fulani, profesa fulani. Alafu nikimtaja namtaja jina la pili.
Mm.
Kanifokea. No, no, Aldi, no, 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 no. Akisema ukifanya hivyo unafanya tuwe mbali kabisa.
Mm.
Mimi ni anamtaja sasa hivi na maana bado namheshimu mpaka kesho. Ni Skipper. Unaniita kwa jina langu pili.
Mm.
Sio jina, sio profesa fulani. Na sisi huku tumekuwa katika utamaduni, ni tamaduni tofauti.
Mm.
Na wenzetu pia kule hawaitwi daktari. Ukiitwa daktari maana yake wewe ni tabibu. Wewe ni mtu unayetibu.
Mm.
Huitwi daktari. Ile PhD yako ulionayo ni ya kusomea, unakuwa nayo kwenye makaratasi, watu wanaweza kutambulisha, wanafunzi darasani sawa. Lakini uko nje huitwi.
Mm.
Hapana, ukiitwa maana yake mwenye heshima ya kuitwa hivyo ni daktari.
Mm.
Nakumbuka siku moja tulikuwa tunasafiri ndani ya ndege, watu wakawa wanaandika, daktari mmoja wa sosiolojia akaandika doctor. Sasa wale ndani ya ndege, ilikuwa ndege ya nje huko, wakajua kwamba akatokea mgonjwa. Kweli kabisa, hiyo sio kwamba nakupa hadithi ya kutunga.
Eh, mm, mm.
Akatokea mgonjwa ndani ya ndege.
Mm.
Akasema tunamshukuru Mungu tuna daktari.
Tuna daktari hapo.
Haraka haraka akaangalia alipokuwa amekaa, akaja, tafadhali tuna tukacheka kwa sababu miongoni mwetu wakati tunafanya utafiti kuhusu mambo ya ukimwi, miongoni mwetu kweli kulikuwa kuna madaktari wenyewe hasa wa Muhimbili.
Mm. Mm. Mm.
Na huyu ametoka sociology, anatoka sociology, anaitwa daktari.
Mm.
Wakacheka, lakini yule wa Muhimbili ndiye akatoka kwenda kumwangalia na hivi na mengine yote ni hadithi inayoendelea.
Mm. Mm.
Lakini siku hizi bwana hapa Tanzania usipomuita kama alivyosema Kisa,
Dokta wangu.
mpaka mtu anasema siku hizi kila kitu huyu ni mhandisi fulani. Haya mambo hayakuwepo miaka hayakuwepo mhandisi fulani.
Mm.
Mm.
Hayakuwepo hata kidogo. Hapa pa Tanzania imeanza juzi juzi tu hapa.
Injinia Mchungu.
Injinia Mchungu.
Unaita sijui CPA.
Mm.
Mm.
Jina lako CPA fulani.
Mm.
Yaani unaanza na hiyo au sijui
Mm. Shule hizi watu wanazihangaikia.
basi hata basi tuanze kuimba kwa vyeo. Mimi jina langu ni mpiga rangi fulani, mimi ni mchekeshaji fulani.
Basi basi. Fundi fulani.
Eh.
Nashukuru sana.
Jamani, umekuwa wakati mzuri. Huwa mara zote ni wakati mzuri sana kuzungumza na profesa. Sisi huwa tunafurahi, ndio maana unaona muda umeenda chap chap, kwa sababu hazungumzi tu, ni kama yuko darasani.
Mm.
Kwa hiyo anazungumza huko anatuweka ashule hapa.
Na tumepata shule hapa. Kumbuka tumepata shule kisa.
Ni lazima unapenda upende utasoma.
Mm. Mm.
Nikukumbushe kwamba matukio ya utapeli mtandaoni bado yanaendelea. Yani wakati unaendelea kunisikiliza bado kuna mtu analia na ameshapata kipigo, kama wameambiwa tuma kwa namba hii au kafanye hiki, katumia ujumbe, bonyeza linki hii, tayari watu wanaendelea kulia. Na wewe usimcheke sana mwenzako, kwa sababu huwezi kujua kama hautakuwa makini, wewe pia unaweza ukaingia kwenye orodha ya watu ambao wanatapeliwa au wameingia kwenye vitendo vya utapeli. Sawa? Sasa wako watu ambao wanatapeli, wapo watu ambao wanachangishwa pesa mitandaoni bila utaratibu maalum. Isingene unaifahamu kama wewe sio, labda kama wewe sio mwenyeji hapa jijini tutakuwa hujui taarifa. Wako watu wanachangishana sasa hivi mambo ya upato na nini na nini, lakini utapeli umekuwa mkubwa kweli kweli. Sasa pamoja na mambo mengi na juhudi ambazo zinaendelea, mjadala leo utaangalia kwa kina kuhusu matapeli mitandaoni. Hivi imeshindikana kweli? Ni kwamba haiwezekani? Basi hilo swali majibu yake yatakuwepo hii leo saa 3 kamili usiku kupitia East Africa TV. Exaudi Mtei atakuwepo pale, watajadili kwa kina na wataalamu wabobezi kwenye sekta hii ya mawasiliano na mambo haya ya mitandao. Kwa hiyo usikae mbali, jifunze jambo ili kuepukana na